Ni Ali Kamwe, afisa habari wa Young Africans hapa anatoa ufafanuzi wa mambo kadhaa ambayo Young Africans itakwenda kuyafanya katika siku zijazo, kwa maana ya tunazungumzia kwanza mwanzo wa wiki ya mwananchi, ambapo Young Africans katika kilele cha wiki ya mwananchi itaialika timu kutokea pale of course DRC Congo, kwa taarifa za chini kabisa ambazo bado hazipo rasmi ya kwamba TP Mazembe itakwenda kucheza mchezo dhidi ya Young Africans na so far so good, ingawa ni kodi ambayo bado haijafunguka, lakini kupitia afisa habari na mawasiliano huyo alipofanya mahojiano na kituo cha utangazaji cha Wasafi Media leo majira ya saa 3 kamili kwa saa za Afrika Mashariki katika kipindi cha Sports Arena ya Wasafi FM akihojiwa na mchambuzi Maulidi Baraka wa Kitenge akiwa pamoja na George Job, lakini pia mzee wa takwimu kwa maana ya Musa Mwakisu alieleza wazi ya kwamba timu ambayo itakwenda kumenyana na Young Africans katika kilele cha siku ya mwananchi ni timu kubwa, ni timu yenye kombe la shirikisho, lakini pia ni timu yenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. So far so good, akiendelea kutoa ufafanuzi kwa namna gani pengine Young Africans itakwenda kuwa timu tishio msimu uliopita, na pengine upo uwezekano wa baadhi ya timu za ligi kuu soka Tanzania bara na zile ambazo zitashiriki klabu bingwa kuto kuleta timu zao katika mchezo ambao utakuwa unakutanisha miamba hiyo. Akijinasibu hayo yote, akieleza hayo yote kwa mwanda mapana kabisa kwamba Young Africans imejipata ni moja kati ya timu threat, ni moja kati ya timu fantastic, inclusion and impressive one this time around.